Unajua watu wengi wanapitia changamoto nyingi sana, wanapitia mitihani mingi sana, but wengi ni kwamba katika changamoto ambazo wanapitia hawatambui ya kwamba katika maisha vitu ambavyo vinawafanya wawe ni watu wenye nguvu na wenye mabadiliko makubwa kwenye maisha yao ni changamoto. Na changamoto zinakujengea discipline, na unapokuwa na discipline ndivyo utakavyokuwa mtu ambaye unapata fursa za moja namna moja ama nyingine. So discipline zitakujenga pale ambapo unapata changamoto. Changamoto zinakufanya ubadilike na uwe mtu mwingine wa tofauti. Unaamua, yani katika changamoto ambazo utakuwa unapitia, wewe ndio utaamua uyajenge maisha au utaamua uyabomoe maisha, kwa sababu discipline pekee ndo itakayo kufanya ubadilishe muonekano wa hiyo changamoto. Nidhamu utakayochukua na maamuzi utakayochukua na ndio yatatafsiri juu ya kile kitu ambacho unakitaka. So hata unapokumbana na changamoto mbalimbali katika maisha, jaribu kutuliza akili, kuwa na nidhamu ya kwanza kabisa kwenye maisha ili uweze kutatua hiyo changamoto. Usikurupuke tu kufanya jambo wakati kikawaida haiwezi kulimaliza kwa haraka. Usitumie hisia, tumia akili, tumia muda mfupi au mrefu kuweza kutafakari juu ya changamoto ambazo unazipitia. Tumia muda kutafakari juu ya jambo ambalo unataka kulifanya. Uwe na muda peke yako, sio kila muda wa kukaa na watu tu, kila muda wa kuzozana, masuala ya mipira nini, unapoteza focus yako. Focus kwenye mambo ya msingi ambayo yatafanya kuibadilisha ndoto yako na hatima yako ya kesho. Usiishi leo, ishi kesho. Ishi katika mafanikio, ishi katika kufanikiwa. Uache kulalamika, maana malalamiko hayatakusaidia kitu chochote. Malalamiko hayatakuvusha kwenye changamoto ambazo unapitia. Kikubwa shukuru, na pia uwe ni mtu wa kutafakari sana juu ya kile ambacho unakitaka na juu ya kile ambacho unakumbana nacho kwenye maisha yako. Hapo tu ndo utakapoponea na utaweza kuelewa kwamba nini ambacho unatakiwa kufanya kwenye maisha. Tafakari kwa kina, just meditate.